Kuna watu leo ni wabunge, kuna watu leo ni wenye viti wa serikali za mitaa, kuna watu leo ni watawala, kuna watu leo ni matajiri, kuna watu leo wana vyeo vikubwa, ni wafanyabiashara wakubwa, lakini ukiwachimbua chini wanatumia nyota ya mtu. Ukiwanyang'anya hiyo nyota, mali zinaondoka. Na ndio maana unapowaona watu wanamchukia chukia Gwajima, ujue kwamba nilishawahi kuwanyang'anya nyota mahali. Wewe kwa asili ni tajiri, ila kuna mtu kwenye familia au kwenye ukoo au kwenye kampuni anatumia nyota yako. Unamkuta mtu ana mvuto, mtu maarufu, lakini kumbe umaarufu wako unatokana na nyota za watu. Ndio maana unajiangalia, unaona, unaweza kumwona dada mmoja ukasema, huyu dada mbona ana sura nzuri, huyu dada mbona hana tabia mbaya, huyu dada mbona mpole, huyu dada mbona ana heshima, lakini mbona hajaolewa? Halafu unamuona anayefunga ndoa siku hiyo, unamuona wa ajabu ajabu, mara mdomo uko upande, macho yako kulia, lakini unamuona dada mwingine mwenye sura nzuri hajaolewa. Unajiuliza kwa nini? Tofauti iko hivi, yule dada anayeolewa nyota yake ipo, yule ambaye ana uzuri sana nyota yake haipo. Nyota yako inapokuwa haipo, mvuto wako haupo. Hata kama ungejipamba ukavaa wigi ukaongeza kope ndefu, kama nyota yako haipo hauwezi, kwa sababu kinachomsaidia mtu ni nyota yako, sio sura. Unashangaa kama mtu kengine ambako ka ajabu ajabu tu kanashinda kuwa Miss Tanzania, alafu mnaangalia mdomo umeenda upande, jicho moja dogo, jicho nyingine kubwa, unashangaa kashindaje? Kumbe amechukua nyota ya mtu mwingine ya kupendwa akawekewa mtu mwingine. Kuna watu wako hapa wazuri tu, lakini hutoboi kwa sababu nyota haipo, imeshaondoka. Kwa hiyo unamkuta mtu mwingine anashinda kwa kutumia nyota za watu, amefanikiwa kwa nyota za watu, ana biashara kwa nyota za watu, anasafiri kwa nyota za watu, ana duka kwa nyota za watu, ana saluni kwa nyota za watu, ana biashara kwa nyota za watu, ana mvuto kwa nyota za watu. Nyota yako inatumika na mtu mahali. Ndiyo maana uko kama ulivyo, unajishangaa. Ukianza biashara hii unakwama, akianza mwingine anafanikiwa. Ukisafiri kidogo unaishia kwenye madeni, ukipewa mtaji unaishia kwenye madeni, mpaka unajishangaa, hivi mimi nikoje? Ina maana mimi ndio na bahati mbaya? Sio bahati mbaya, umechezewa. Nyota yako inatumika na mtu. Sasa wachawi wanafanyaje kuchukua nyota za mtu? Sikiliza vizuri, wanafanya hivi. Kwanza, anakuwepo mtu ambaye anataka kuwa maarufu. Kwa mfano, watu wanapenda umaarufu, au watu wanapenda utajiri, au watu wanapenda ushindi juu ya jambo lolote. Anakuwepo mtu anataka umaarufu au utajiri au ushindi. Huyo mtu anaweza kuwa dada au mwanamke, au mtu ambaye anataka aogopwe mtaani. Anasema mimi nataka nipate nyota, nikizungumza watu wananyamaza kimya. Hujawahi kuwasikia watu mtaani akiongea wengine mnanyamaza kama nyau? Sasa anakwenda kwa mganga, anamwambia mganga, mimi nataka kuwa kiongozi fulani. Mganga anamwambia basi sawa, njoo kesho. So adapta, njoo kesho. Kwa hiyo huyo bwana anakwenda, mganga huyo mchawi anatoka usiku. Akitoka usiku anaanza kuangalia nyota. Hivi ni nani ambaye amezaliwa na nyota ya utawala? Ni nani ambaye amezaliwa na nyota ya pesa? Ni nani ambaye amezaliwa ana nyota ya kupendwa? Ni nani ambaye amezaliwa ana nyota ya mikono ya biashara? Mchawi akiangalia usiku, anaangalia, anaangalia, anagundua kuna kijana Mombasa, kuna kijana Gongo la Mboto, kuna kijana Stakishari, kuna kijana Majohe. Yule mchawi anapaa kama wale mamajusi wa mashariki walikwenda mpaka kwenye nyumba alimo Yesu. Wachawi na wenyewe wanakuja usiku mpaka nyumbani kwako umelala. Wakikuangalia hivi wanaona huyu ana nyota ya utawala, huyu ana nyota ya uongozi, Huyu ana nyota ya kupendwa. Huyu ana nyota ya kuzaa watoto. Kuna watu wengine wale wanawake wana shida sana ya kuzaa. Mwanamke mwenye shida ya kuzaa, maana yake tumbo lake la uzazi lina nyota ya kuzaa watu muhimu. Ndio maana unakuta akipata siku zake anapata nyingi sana, au ana maumivu au ana matatizo. Maana yake tumbo lake la kuzaa viongozi, watu muhimu, watu wa maana. Sasa mchawi anapotoka usiku anakuja mpaka nyumbani kwako, anaangalia wewe una nyota gani. Anakukuta wewe una nyota ya elimu, anachukua hiyo nyota ya elimu wewe ukiwa umelala. Anachukua hiyo nyota ya biashara wewe ukiwa umelala. Anachukua hiyo nyota ya fedha wewe ukiwa umelala. Anachukua nyota ya kupendwa wewe ukiwa umelala. Anachukua, anaondoka nazo. Anapoondoka nazo, yule mteja wake anakuja kesho, anamwekea zile nyota. Ndiyo maana anapowekewa ile nyota anapewa na masharti. Ili nyota hii za watu ziweze kufanya kazi kwako, vaa mapete ya namna fulani fulani. Ndiyo maana unawaona watu wanavaa mapete ya namna fulani fulani, ujue huyu ana nyota za watu, ila hawezi kukwambia. Ameambiwa vaa pete au vaa shanga au vaa mkufu au vaa kitu fulani, nyota za watu. Kwa hiyo anapochukua nyota, anakuja sasa anawekewa mtu. Yule mtu aliyewekewa anaanza kuwa maarufu sasa. Maarufu, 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 maarufu. Watu wanaanza fulani, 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 kumbe ni nyota za watu. Alafu wewe uliyenyang'anywa nyota, mtoto aliyenyang'anywa nyota, unashangaa maskini alikuwa wa kwanza darasani. Anaanza kufeli tu. Anaanza kufeli tu. Anaanza kuwa mjinga tu. Anaanza kuwa mjinga tu. Unachapa, unachapa, unachapa. Utaua. Hana nyota. Unamwanzishia tuition, unamtafutia mwalimu. Katoto kanajua kucheza vigodoro sio kawaida. Ukikaambia moja jumlisha moja hakajui. Kakinyoa kananyoa kijogoo. Ukikaambia mambo ya kawaida hakajui. Unachapa, unachapa, unachapa. Sio yeye. Sio yeye. Ni muhimu kujua kuna watu wana uwezo wa kuchukua nyota. Sasa kuna mwingine wanachukua nyota ya kupendwa. Kwa kawaida kuna watu ambao wana nyota ya kupendwa. Ukimwona tu unatamani ongee naye mara ya pili. Yaani uso wake, mvuto wake. Kuna wengine ukimwona tu uso wake kama wa Gwajima, unasema sitaki kukuona tena. Aisee, unanitisha. Kuna wengine ukitaka kumuona unataka kumuona mara ya pili. Wana uso wa kupendwa, wana uso wa kibali, wana nyota ya kibali. Sasa nyota hiyo ikichukuliwa inaondoka. Unashangaa anaanza kuwa mgonjwa, mara uso unauma, mara nywele ziko vile, tayari watu wanakuchukia. Unajiuliza kwa nini watu hawanipendi? Hawakupendi kwa sababu nyota haipo ya kupendwa, inatumiwa na mtu. Tumiwa na mtu mwingine nyota ya fedha kabisa. Ndiyo maana unaweza ukamkuta mama hajasoma, mwanamke, lakini anakaanga chapati zake, anauza ubuyu, anauza mandazi, anauza vitumbua, anatembeza nguo na kanga zake au vitenge, anapata pesa. Ana nyota ya pesa ingawa hajasoma. Sasa wachawi wananyemelea usiku, wanachukua nyota, anaanza kufilisika. Kuna watu hapa wana madeni, ukiuliza madeni yao huwezi kuelewa. Madeni, madeni kweli kweli. Kila akianza biashara deni, kila akikopa deni, akiuza hivi deni. Wengine wameuza mpaka nyumba anze biashara, una deni. Wengine wamekopa hela, una deni. Hauwezi kutoboa mpaka nyota yako irudi. Na mtu anayeiba nyota huwa sio wa mbali, lazima awe ni ndugu wa karibu au mfanyakazi mwenzako kazini au kaka yako au dada yako au ndugu yako. Adui wa mtu ni wale wa nyumbani kwake. Yule anayejifanya rafiki rafiki, yule ndio adui. Kuna watu wanatumia nyota za watu kabisa. Na nyota yako ikiwa inatumiwa, hebu nikwambie dalili kwamba nyota yako inatumiwa. Kwamba hata kama wewe ni maskini, lakini unakuwa unaota. Unaota wewe ni tajiri.
Unaota umesafiri, unaota unauza duka, unaota una biashara, unaota uko darasani unasoma ingawa ulishamaliza shule. Kuna watu, pelekeni upande wa kulia huko. Kuna watu ulishasoma shule lakini unaota uko darasani. Maana yake nyota yako ya masomo inatumiwa na mtu. We ni tajiri, we sio maskini, we una uwezo, ila kuna mtu amekuibia nyota yako, anaitumia kabisa. Kuna mashamba, kuna viwanda, kuna mashule, kuna utajiri ambao ni wa nyota za watu. Siku moja mahala fulani mama akatajwa kwamba huyu ndiye aliyenichukua msukule. Akaja yule mama sasa, mimi naenda polisi. Nikasema haswa tukutane polisi. Baadaye mimi nikaitwa polisi. Kuna mama mmoja ametajwa kwamba ni mchawi. Nikamwambia yule mkuu wa kituo, nakuja mwenyewe. Mimi napenda mambo kama haya. Napenda watu jeuri. Yaani wewe ni mchawi alafu unatuambia sio mchawi. Yaani wewe unachukua watu msukule alafu unajifanya janja janja, baba mdogo, mama mdogo, shangazi. Napenda watu kama wale. Watu jeuri wanahitaji nabii jeuri. Watu wapole wanahitaji mtu mpole. Kizazi hiki wamekuwa jeuri sana. Wanahitaji mtu wa aina yao. Wanahitaji mtu wa aina yao. Akinipiga mara moja na kupiga mara saba. Kwa sababu wewe badala ya kutumia nyota yako unachukua za watu kwa nini? Wakati na wewe unayo nyota yako, si utosheke na nyota yako? Unachukua ya mtu. Kuna watu yani maisha magumu, yani unamkuta anatembea anakwenda upande kama gari imevunja center bolt. Kumbe nyota wamechukua, hana nyota. Sasa yule mama akaenda pale, nikamwambia mkuu wa kituo nakuja mwenyewe. Nikafika pale. Yule mama akaulizwa, kwani kuna nini? Asema bwana, wamenisema mimi mchawi. Nikamwambia afisa, niache nimuulize maswali. Yeye muulize. Nikamwambia wewe sio mchawi? Akasema sio. Nikasema basi sawa. Nikasema basi mimi sasa hivi hapa nitamuomba Mungu hapa sasa hivi, wewe utaanza kurukaruka, utaanza kuruka kichawi hapa sasa hivi. Nitaomba sasa hivi, zile ngoma za uchawi unazofanya usiku utafanya hapa hapa. Nikasema kwa jina la Yesu na kuamuru uanze kuroga sasa hivi. Akaanza Nikamuuliza mkuu wa kituo hiki ni nini? Akaniambia baba askofu ondoka. Nikamwacha anacheza anachezea kituoni. Sio unajidai mjanja. Na wewe jidai mjanja wa hapa sasa. Wewe unafikiri watu wote wanafanana. Wale wahubiri wanaobembeleza bembeleza sio mimi, sibembelezi. Mimi nimetoka mbinguni kwa ajili ya hii kazi. Hii kazi naianza na lazima niimalize. Nimepewa uwezo wa kuanza na uwezo wa kumaliza. Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu na msaada upatikanao tele wakati wa mateso. Kwa hiyo sitaogopa mwanadamu atanitenda nini. Sasa nyota inapochukuliwa, kama nyota yako ni ya utawala au promotion, ofisini kwako hawezi wakakuona tena. Unakuwa mtu unafanya kazi kwa bidii kweli, lakini ofisini huonekani. Yani unashangaa, mbona kuna mijitu ofisini hata kazi haifanyi? Mizembe mizembe tu. Ikitokea safari wanapewa wao, ikitokea kozi wanapewa wao. Ile mijitu inaloga, inaloga. Wewe hauna Mungu wala hauna shetani. Yaani wewe kwa Mungu hupo, kwa shetani hupo. Eti unasema mimi sitaki waganga. Unaambiwa siuende kanisani au msikitini, na kwenyewe sitaki. Mimi niko kivyangu vyangu. Kivyako vyako. Watakunywa rojo. Afadhali kama humtaki Mungu, ishia kwa waganga hukumiwe. Lakini sisi Gongo la Mboto tunamchagua Mungu. Anapochukua nyota ya tumbo la uzazi, ndiyo unakuta mwanamke hazai, ndiyo unakuta mwanamke haolewi. Kwa sababu kwa kawaida kuna mtu nyota yake ni mpaka akutane na mwanaume fulani waoane wafanye ndoa. Sikiliza wanaume niwaambie, kuna wakati mwingine mwanaume nyota ya mafanikio yako iko kwa mkeo. Wewe huna nyota ya pesa, ila wewe una nyota ya ubunifu. Ubunifu. Mungu anakuongoza, unaoa mwanamke mwenye nyota ya pesa.
Ulipomuoa tu yule mwanamke, duka linaanza kuongezeka, biashara zinaongezeka, ingawa yeye yuko nyumbani tu. Alafu wewe mwanaume unajidai nimetajirika, wewe mwanamke unakaa nyumbani tu, unamfukuza. Ukimfukuza, utajiri unaanza kushuka pole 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 pole, mpaka kuna siku utaenda kumpigia magoti, mama, naomba urudi. Huna kitu, kwa sababu nyota ya utajiri ilikuwa kwake. Watu wako namna hiyo. Mzee Gwajima aliyenizaa yuko hapa. Mimi niliwahi kuugua nikawa mgonjwa miaka 6. Miaka 6 hiyo siendi shule. Siendi shule kwa sababu nina magonjwa ya kunitosha. Watu walishachukua nyota, walikuwa wanajua kwamba huyu jamaa siku zijazo atakuwa hatari. Mkamateni huyo. Huyu jamaa siku zijazo atakuwa hatari. Kwa hiyo nikawa naumwa tu. Sijui naumwa nini. Mpaka ndugu zangu wote walikuwa wameenda shule, mimi miaka 6. Miaka 6 siendi shule. Mpaka baadaye Yesu ameniponya. Aliponiponya ndio nikapata nafasi ya kwenda shule. Lakini ilikuwa ni nini? Nyota. Wanaona huyu jamaa ana nyota fulani, tumnyang'anye nyota yake. Utajuaje nyota yako haipo? Utajuaje nyota yako imechukuliwa? Kama nilivyosema, nyota ni ule umahiri. Kwa mfano, we maskini kabisa, huna hata gari, lakini unakuwa unaota unaendesha gari. Unajiuliza, yani mimi naweza kuendesha gari? Ni kwa sababu ndiyo nyota yako ya utajiri. Hakuna ndoto ambayo ni ya bure. Ndoto zote kwenye Biblia zina maana. Tangu aliyeota ndoto mtu wa kwanza anaitwa Elimeleki. Imeandikwa Mungu akamjia Elimeleki katika ndoto ya usiku. Ndoto ukiota jambo lipo. Sasa kama nyota yako haipo, unakuwa unaota uko kwenye ofisi ya mtu kwa mfano, unampangia mafaili. Unakuwa unaota mambo makubwa sana, lakini kimsingi ni maskini. Ujue nyota yako haipo. Kwa sababu yule unayemuota yule ndiye anakufanyisha kazi bila wewe kujua. Mtu nyota yako ikirudi, wewe ni wa ajabu, utafanikiwa kabisa. Biashara kidogo itakupeleka mbali sana, kazi kidogo itakupeleka mbali sana.